Ni Ayo TV, tuko na Wastara. Habari?
Safi.
Nadhani hata wewe umezisikia nani maneno ya mtaani kwamba Bongo Movie imekufa. Kupitia hii movie ni kitu gani ambacho unadhani cha utofauti na kitasababisha kuona watu jamani bado tupo?
Ya, kwanza cha kwanza ni story yenyewe jinsi ilivyokaa, pamoja na mpangilio wa script imekuwa kifilamu zaidi tofauti na filamu zetu ambazo tulikuwa tukizifanya kipindi cha nyuma. Zimekuwa zinaelezea kama drama, tamthilia, hasa tamthilia zile ambazo tulikuwa tukizifanya sisi zamani hazikuwa yani kama ile uhalisia wa movie. Lakini kitu ambacho kimetofautiana katika hii movie, kwanza tumefanya na watu professional akiwemo pamoja na crowd mwenyewe, na mpangilio wa shot umekuwa mwingine, wa story umekuwa mwingine, wa location pia umekuwa mwingine, na hata acting vile vile imebadilika, kwamba yani unajijua ni kwamba mimi ni Wastara, nimezoea kucheza hivi, lakini huku natakiwa nicheze hivi, na mfuata director vile anavyosema, kwa sababu mwisho wa siku director alichopanga katika filamu ni kubadilisha mpaka character ya wewe muhusika, yani ucheze uonekane kabisa kwamba mtu atapoangalia ataona hii ni filamu kweli, yes ni mpya, imekuja kivingine hicho. Kwa hiyo niseme tu atarajie kwanza kitu kizuri ambacho kina mafunzo na kila kitu ambacho watakachokiona watakiona ni kipya kwa upande wa Tanzania.
Safi sana. Lakini pia kuna swali lingine kuhusiana na Basata. Basata kuna baadhi ya movie ambazo zinafungiwaga kama movie ya Ray ilishai kufungiwa ile ya Aunty Maria na kina Wolper na Uwoya. Wewe unaweza kucheza scene gani kwenye movie na scene zipi ambazo hata ukipewa huwezi kuzicheza kwa sababu ya kuhofia Basata anaweza kafunga?
Of course mimi siwezi kuhofia Basata kwa sababu mwisho wa siku hata Basata wanatakiwa watambue kwamba filamu ina umri kote duniani. Ina maana kuna umri wa kuangalia filamu kuanzia miaka 5 mpaka 16 na kuna umri ambao unaanzia miaka 18 na kuendelea. Kwa hiyo kitendo cha kuzuia ni kwamba hawajajua kwamba ile filamu inamzungumzia nani. Kikubwa hata ambao wanatupokea kufanya filamu, ina maana mimi nikitaka kushirikisha msikiti, wakija kuona filamu tofauti wanaitafsiri tofauti, kitu ambacho kwetu sisi tuko nyuma sana. Hata kanisa ukiona umeshiriki labda umeenda kushoot kwenye kanisa lao, nia ni kuelimisha, lakini wanaitafsiri tofauti, tafsiri kwamba hii ni filamu iko kwa ajili ya kuelimisha, mtu atizame ili aelimike. Wao wanatafsiri kwamba kanisa lao litaonekana matendo yaliyokuwepo mle ndivyo kanisa lilipo. Ndio pale tunapokuwa tunapunguza uhalisia wa movie, kwa sababu tuna chiti sana kutokana hatupati location, story inataka location, lakini location nyingi tunazikosa kwa sababu watu wanahofia. Yaani kitendo cha kutuhofia sisi wanatua. Actually mimi siwezi kucheza scene niko uchi. Siwezi. Hata nimevaa watu wapo wanacheza wamevaa bikini na nini niseme brazia, lakini mifuko sijui, yani sijui kama nitakuja kufanya hicho kitu. Siwezi, ni kwa sababu mimi siwezi, na nafikiri hata wapo watu wa Ulaya vile vile wanacheza movie, lakini inafika hatua kwamba anasema mimi kuvaa hivi siwezi, mimi kukaa kitovu wazi siwezi, alikadhalika na mimi hivyo hivyo. Na yani sijui niseme filamu ni cheating niseme. Kuna vitu vingine unaweza ukasema kwamba siwezi kuvifanya, lakini ikawa haufanyi, isipokuwa vinatumika kama cheating ili wewe kukuonesha mimi nimefanya kitu fulani. Ni hivyo tu, yani niseme kitu kimoja, lakini asilimia kubwa vitu vingi naweza kufanya kwa sababu najua zinatumika technically ili ziweza kuonesha uhalisia mimi nafanya nini. Ya. Ngono pia alikadhalika siwezi, yani hilo ndo haliwezekani, na najua kwa kwetu sisi haliwezekani, lakini haitawezekana. Maana inawezekana mtu atoka Hollywood kasema nataka Wastara, mimi nimekuona wewe tu nataka ukacheze movie ya ngono. Yani kasa simuoni mwingine nakuona wewe. Kwa hiyo hata akisema nakuwekea bilioni siwezi kusema kweli hicho kitu. Nilicheza movie ya Uaminifu Dhaifu. Ile movie kwanza nilicheza nimetumia muda mrefu kuvaa, nilivaa shuka ya Kimasai alafu nikawa napiga picha nafunua mapaja, kitu ambacho nishawahi kufanya kwenye movie inaitwa The Killer, lakini kwa sababu wakati ule mtu alikuwa anatizama tu as movie, haangalii scenes. Kwa hiyo zile scene ambazo zilikuwa mle watu walikuwa wanazipokea vibaya kiasi kwamba mtu anakutumia message, yani wewe ndio umeamua kufanya kuthibitisha kabisa kama yule jamaa ulioshiti naye mpenzi wako, sijui ndio mnafanya mapenzi kwenye movie kadhalika hivyo. Lakini nimeona kwamba nimefikisha ujumbe na mtu ameniona kweli Wastara nimebadilika, lakini japokuwa sijapenda zile comments za watu kwa kuona uwaga hawaangalii movie kiundani scene zilizokuwepo, ina maana hawakuniona katika filamu nyingine, wamekuja kuniona katika filamu hii, ndio wameona matukio yangu yaliyofanyika mle ni mabaya, lakini mwisho wa siku kikubwa nilicheza vizuri nikawakilisha, ndio maana ukaona lawama zimekuwepo. Yeah. Inaitwa Uaminifu Dhaifu. Tena ukweli mkubwa tu. Yaani hapa nilipo ukinishika hapa na belt nimevaa kwa ajili ya kuzuia maumivu, na nikikushushia miguuni miguu imevimba kwa ajili ya kusimama pale. Umeelewa? Kwa hiyo nina tatizo la mgongo ambalo linanisumbua toka mwaka juzi lilianza Kwenye kampeni ya CCM ambayo tulifanya, tulizunguka mikoa yote. Kwa hiyo tatizo langu lilianzia hapo, lakini mwaka jana nikaenda India mwezi wa pili, na mwaka huu pia nilitakiwa nirudi mwezi wa pili. Bahati mbaya wakati tarehe ya kurudi mimi nilikuwa niko Sweden, sijarudi. Na vile vile nilivyokuwa Sweden nilikuwa natembea mwendo mrefu kidogo kwa ajili ya kufanya film tofauti na hapa. Kwa hiyo iliniletea tatizo kama kutuonesha lile yani ule ugonjwa ambao kidogo ulikuwa umeshatulia kutokana na matibabu ambayo niliyafanya India, Nairobi, na nikaripoti Nairobi kwa sababu ndio ilikuwa hospitali yangu ya kwanza kunitibia baada ya kuona tatizo lipo, na mpaka sasa hivi ninavyokuambia kwamba anytime likitokea kwamba inanibana basi mimi huwa napoteza fahamu. Yaani ni kitu ambacho kipo natembea nacho. Kwa hiyo wakati wowote ikifika tu kwamba imenishika sasa inaniuma, basi mimi napoteza fahamu. Na tatizo la mgongo. Mgongo umehama sehemu yake na kwenye sehemu ya kiuno kama unataka kuachia hivi kidogo. Kwa hiyo natumia kuvaa sana belt ili kuzuia, yani nikitembea nisi shake hivyo.